Komba. Nimelisikia kipindi naelekea kwenye site ya tajiri wangu anaitwa Masusu, akawa amenituma leo asubuhi. Baadaye nipo kwenye gari kwenye daladala za kwenda Mkuzo, mtoto wangu ananiambia mama amekufa na wadogo zangu wote wamekufa. Kwa hiyo nikajua kama ni masiara. Kwa hiyo daladala nilipofika mwisho wa kituo nikashuka, nikachukua pikipiki, nimerudi hapa. Kwa hiyo nimekuta watoto wangu wameniacha. Kwa hiyo nilikuwa siishi nao, tulikuwa tunaishi pamoja, lakini kidogo mama ni tulitengana kidogo kwa muda. Kwa hiyo walikuwa wanakaa na mama yao hapa. Na nimetoka juzi tu jioni saa 2 hapa. Na jana mama nimeongea naye kwenye simu, mbona huyu mkubwa haendi tuition mpaka saa hizi? Asema mwalimu sijapata. Labda fanya utafiti. Kwa hiyo nikafanya utafiti. Baadaye nikampigia, tayari nimeshapata sehemu ya kufanya mazoezi. Mruhusu kesho mtoto aje saa 2. Akaniuliza aje kazini kwako au kwa babake mdogo dukani. Nikamwambia aje hapa geji kwangu. Nikashangaa mpaka saa 2 mtoto simuoni. Saa 3 napata taarifa kwamba mama yao amefariki na watoto wake wadogo zake wote wawili wamefariki. Nimeumia sana na wadogo zangu, watoto wangu nawapenda sana. Ugomvi hamna. Ugomvi wa kawaida ndani ya nyumba, lakini sio ifikie mpaka hatua hii ya kuweza kujipoteza maisha na watoto kuwapoteza maisha. Watoto walikuwa hawana makosa. Hata kama alikuwa na changamoto, kama alikuwa anadaiwa na mtu na nini, mimi angenieleza, mimi si mzazi mwenzie kwamba bwana tunadai 1 2 3, hii nyumba sija kauzwa, mimi nikijitahidi kule na kule ningempa. Kwa hiyo hajaniambia chochote mpaka ameniachia majuzi hivi.
Pole sana,
Kwa hiyo nimeumia sana, watoto wangu nawapenda.
pole sana, pole sana, pole sana.